Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ambayo inamuonyesha moja kati ya mlinzi wa timu ya Kagera Sugar alivyoweza kumfanyia madhambi Moses Phiri, na akaweza kuambatanisha na ujumbe huu. Anasema moja ya assignment waliokuwa nayo wachezaji wa Kagera Sugar ni kuumiza Moses Phiri, na hakika walilitimiza ipasavyo. Hatuwezi kuwalaumu wao kwa sababu huwezi kumpangia silaha adui, lakini yupo mtu ambaye ingeweza ama angeweza anasema yupo mtu ambaye angeweza kuzuia hili lisitokee au angetoa adhabu stahiki kwa wakosaji, lakini hakufanya hivyo. Sina hakika hajui au ni makusudi tu. Ukitazama intention ya beki hakuwa na lengo la kucheza mpira kwa makusudi, aliufuata mguu wa Phiri. Hii ni dangerous play, yani mchezo hatari. Watu wote duniani wanajua nini kinapaswa kuamriwa hapa. Baadhi ya watu wamepitia pia hapo wakakomenti mambo kadha wa kadha, na tuachane na komenti. Lakini pia Ahmed Ally akaandika pia akasema, pamoja na juhudi zote ambazo wachezaji wetu wamezifanya na kujitoa kwa nguvu moja na nguvu na maarifa yote, lakini furaha haijaja upande wetu. Mpinzani amekuwa bora na hatimaye tumevuna alama moja. Si nzuri kwetu kulingana na malengo yetu, lakini hatuna budi kupokea na kusonga mbele. Bado tuna mechi nyingi. Pole sana, poleni sana, tuendeleeni na mapambano. Hayo ndo maneno ya Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bwana, jana kulikuwa kuna mchezo wa NBC Premier League ambapo Simba alikuwa akicheza dhidi ya Kagera Sugar, na ni makosa tu ambayo pia yalitokea hayo. Kama moja kati ya mameneja habari na michezo na mawasiliano kwa mradhi wa Simba Ahmed Ally aliweza kuzungumza hayo kwamba uongozi lakini pia marefari wangetakiwa watoe adhabu kutokana na tukio ambalo limefanyiwa Moses Phiri. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi sina la ziada. Bye bye.